Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Yani tulikuwa mazumbukuku wewe. Msikimbie huko, tulikuwa mijinga. Mupende mkate, tulikuwa mijinga. Allah ijzi khair Sheikh Ahmad. Alikuja akatufungua macho huyo mzee huyo. Nyinyi mmuona tu hivi. Lakini tulikuwa wapumbavu wa mwisho sisi. Nakwambia ukweli, hatujui salafia nini, hatujui sunna nini. Fujo tu, maandamano nini, kelele. Yani kama Allah hakuturehemu na da'wa salafia kuingia hapa, tungelikuwa miji khawarij sote. Nawaambia ni ukweli tu. Watu wakiona sunna kubwa maandamano, sunna kubwa ni Usama bin Laden, sunna kubwa ni hivyo. Ndio sunna hiyo. Ukitaka kuwa mtu wa sunna lazima ujeuri, piga bakora watu, ndio wewe mtu wa sunna. Sasa alhamdulillah, kile unachokijua ni kuvaa kanzu uipandishe juu na kuweka ndevu. Alhamdulillah, hii sunna ilikuwepo. Lakini kuuelewa Uislamu sahihi, upende usipende, tulikuwa mizuka, na mimi mmoja wao. Sisemi hivi cha mtu asema ona aita watu, tulikuwa mizuka, tukaja tukafunguliwa macho. Sasa watu wengine wakachukia, si tulikuwa tukifurahi kila siku tukisoma kitu kipya, alhamdulillah, alikuwa hatujui jana, leo twajua, twafurahia. Kuna wengine kwa nini, kwa nini, mwisho kaja salafia jadida. Ni uzuka ule uzuka ambao ulikuwepo hapa kwetu. Kuna wengine wakakubali kubakia vile vile, ndio mpaka leo muona waitwa mahizbi hao. Hawa mahizbi hawa tulikuwa na wao sisi, tukauacha ule uzuka wao, ule uzuka wakaukamata, wakaupiga makamamu, ndio mpaka leo mbakia mmazuka. Sasa tuwafanyeje sisi? Ilmu imekuja, nyinyi mwasomeshwa, kisha juu yake mmeng'ang'ania pale pale. Basi jamani, amini usiamini, kuna redio moja sihitaji wakati huo, kuna wengine hata mjazaliwa nyinyi wakati huo. Kuna wengi wenu hapa 2003 2004 hamjazaliwa. Mimi nazungumza kipindi hicho nyuma huko, yani miaka 20 hivi iliyopita. Shekhe amesomesha watu wakaanza kutabikisha. Wallahi ilikuwa mtihani sijaona, kwa jambo ambalo lina hadithi ziko wazi kabisa, ziko wazi kabisa hizi hadithi. Yani ndio ujue ule uzuka tuliokuwa nao, tulikuwa tayari Riyadhus Salihin hatujui nini. Nyishukuruni nyinyi, kuna watu hapa miaka 10 12 sijui wajua Riyadhus Salihin, aja darasani ambeba Riyadhus Salihin akikwapani hivi, mtoto mdogo. Leo mtu 40 Nawawia imehifadhiwa na watoto kama mchezo, alhamdulillah. Yani leo imefikia kuwa mtu ajua Sharh Sunna lilBarbahari, mtoto mdogo tu aijua. Wakati huo hata kwenye ndoto pia huioni. Sasa jamaa katoka kwenye redio kasema kuwa kumezuka dini mpya, hiyo dini watu wafuturu kabla jua kutua. Mrongo mmoja khurafi alijifia, alafu baadaye basi akazungumza na imamu wao, hata akaanza kumtukana Sheikh Qasim Masjid Mulla, kwa sababu Masjid Mulla ndio ilikuwa mwanzo pale darasa za Sheikh pale. Baada ya kufukuzwa misikiti mingi, kwa kila msikiti tukienda tufukuzwa, tokeni hapa magaidi. Ni vipi? Mara huku mara huku. Wallahi alazim ya akhi, da'wa imetoka mbali sana, alhamdulillah, alhamdulillah. Na maadui wake wanapofanya bidii katika kuipiga vita, Allah azidi kuifungua, imefika mbali sana kwa uwezo wa Allah. Leo waje kukutana wewe, weza kwenda mahali ukifika ukamkuta mtu salafi hata wewe humjui, huko mwisho kabisa ukamkuta kuna salafi afanya da'wa kule. Alhamdulillah, hii ni neema, dhalika fadlullah. Almuhim, ile redio ikashutumiwa sana, kwa nini mmemshambulia imamu wa msikiti fulani kwa jina lake? Na basi mpeni nafasi na yeye afanye nini, ajitetee. Basi bwana, si ikatolewa nafasi hiyo redio yao hiyo. Ukienda Sheikh Abu Hashim nakumbuka na Sheikh Abu Zainab wakazungumza kuhusu hii sunna.
Subhanallah, Allah alikuwa yuitakia kheri, ikawa ni sababu ya watu wote kumwona yule khurafi, kumbe alikuwa zuzu kweli kweli, hata hajui watu wamefanya nini, haelewi kwa nini hawa watu wamfanya hivyo, na kumbe alikuwa hayumo. Samahani natumia maneno haya, lakini ndivyo ilivyokuwa. Basi sunna ikaenea, ikaenea kweli kweli. Ramadhani hiyo bwana, watu walifurahi kweli kweli. Nakumbuka kuna bwana mmoja alipiga simu pale, apiga takbira za Eid, Allahu Akbar, leo tumejua jambo kubwa sana, twanza leo. Watu wakaanza siku hiyo. Si makhurafi na mahizbu walivyochomeka nyoyo, chomeka kweli kweli, sijui ziliungua, lakini hivyo hivyo watu wakaanza sunna. Mimi nakumbuka Masjid Ziwani pale, jua lishatua bado hawaadhini, twafuturu, twaitwa makafiri hawa mbele ya watu, makafiri kabisa hivi kwa ajili jina kafiri. Simsahau mzee mmoja alikuwa akituita makafiri, kafiri kabisa hawa. Allahu musta'an. Kwa jambo gani? Jambo ambalo hadithi zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam tumesoma hapa ziko wazi, lakini siku zote annasu a'da ma jahilu, watu ni maadui wasichokijua. Ndio pale naregelea, kabla ya da'wa salafia kuja Mombasa tulikuwa sisi nani? Mizuka. Ili neno lichukueni hili. Kabla ya da'wa salafia kuja hapa Mombasa tulikuwa mazuka. Mtu asijifanye ati mimi nilikuwa mjanja. Huyu mjanja wewe mpaka ujue da'wa salafia, utabaki mzuka mpaka ujue da'wa salafia. Ukijua da'wa salafia ndo anza kuwa mwerevu, sababu ndio da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana kile kipindi kabla ya kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kiliitwa nini? Jahiliya. Huwezi kuingia katika uwerevu na ilmu mpaka ufuate ile kuja nao nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio da'wa salafia. Na kila mmoja na ujahilia wake hasa, yajijua mwenyewe. So mimi nilikuwa wakati ule sijui, nilikuwa katika jahilia yangu na mimi na jahilia. Na sisi pia tulikuwa kwenye jahilia hiyo hiyo ya kutoelewa elewa sunna. Si jahilia ile kina Abu Jahal ile, ule ujinga wa kutoelewa sunna. Alhamdulillah, Allah akamjalia shekhe hapa, akaja Sheikh Ahmad, pigwa vita sana, na waliompiga vita mpaka leo wambaki mazuka, na wataendelea kwa hivyo hivyo mpaka watakapoikubali hii da'wa. Nakwambia ukweli, wallahi, mpatie hizbi usulu thalatha, mwambie asomeshe. Ansoma Madina, ansoma Riyadh, ansoma Sudan, asome kokote, mpe Riyadh, mpe usulu thalatha, hebu isomeshe hii. Hajui anze wapi, akwamie wapi. Wacha mmalizie hii hadithi ya mwisho. Lakini naeleza hili jambo maana hapa kulipita mambo makubwa hapa Mombasa. Kwa ajili ya huu mlango tunaosoma leo, kulipita habari kubwa sana. Mimi nimewafupishia tu, lakini kumepita mambo makubwa sana. Na Allah akajalia katika sababu kubwa za kuinusuru sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu wakaanza kuielewa da'wa. Alhamdulillah.